Safi mtazamaji, kwa mara nyingine naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kugonga vichwa vya habari. Hivi sasa kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Jeremiah Kioni wameweza kuachia ujumbe huu ambao umeweza kuzua utata katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Hasa ujumbe huu umeweza kuwalenga viongozi ambao hawakuweza kuhudhuria mkutano wa Limuru 3 ambao uliweza kufanyika eneo la Mlima Kenya na viongozi wakuu kutoka eneo la Mlima Kenya kuhudhuria mkutano huu, na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kutoweza kuhudhuria mkutano huu, ambapo Bi Martha Karua ameweza kufichua na kuweka wazi kwamba huenda akaweza kushindwa kupata nafasi kubwa eneo la Mlima Kenya, jambo ambalo litaweza kuathiri azma aliyokuwa nayo ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na pia huenda ikaweza kusababisha mgawanyiko katika eneo la Mlima Kenya. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, imeweza kubainika kwamba kulingana na kauli ya Bi Martha Karua ni kwamba kiongozi ambaye hajaweza kuhudhuria mkutano wa Limuru 3 huenda akaweza kushindwa kupata uungwaji mkono na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya na hata baadhi ya wakazi wa Mlima Kenya. Iliweza kuratibiwa ya kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa yeye kuwa rais aliweza kuwa akihudhuria mikutano hasa Limuru 2 ambayo iliweza kufanyika mwaka 2012. Hivyo basi akaweza kupata azma yake ya kuongoza Jamhuri ya Kenya sawia na kilichokuwa kikifanyika hapo awali. Hivyo basi huenda eneo la Mlima Kenya ukaweza kusambaratika kwa maamuzi ambayo Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ataweza kuamua kuyafanya. Ataweza kuendelea kuwa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na kushindwa kuhudhuria mikutano ya eneo la Mlima Kenya, ama ataweza kuhudhuria mikutano ya eneo la Mlima Kenya ila atakuwa ameweza kuiongoza yeye binafsi na sio kuongozwa na Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Jeremiah Kioni na viongozi wengine wakuu walioweza kuandaa mkutano wa Limuru 3. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako.